Shalom mwana wa Mungu. Somo la leo ni mwendelezo wa somo la mahusiano, na leo nakuja na vitu ambavyo nini ufanye ili uweze kupata mwenza sahihi au anayekufaa. Sasa mambo ya kuyatambua ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kama unahitaji mwenza, basi kitu cha kwanza tambua kwamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu ni hitaji lako. Kuwa na mwenza ni hitaji lako la kwanza. Sasa nini ufanye? Kitu cha pili, lazima utambue kwamba kuwa na mwenza ni uamuzi wako. Ni kitu ambacho unaweza ukakiamua wewe kwamba naweza kuwa na mwenza. Jambo la tatu, lazima utambue kwamba mahusiano ya kimapenzi ni kuwa na hisia na mtu umtakaye au unayetamani awe mpenzi wako, awe mume wako, awe mke wako. Lazima uwe na hisia naye za kimapenzi, yani udevelop hisia kwake. Huwezi kwenda hivi hivi bila hisia. Jambo la nne, lazima utambue kwamba mapenzi au kuwa na mvuto kwa mtu fulani au kuwa na hisia kwa mtu fulani hakifundishwi. Kitu hichi hakifundishwi. Hivi ni vitu automatically kwamba we mwenyewe unakuwa na mvuto, unavutiwa na mtu fulani. Kwa jambo hili halifundishwi. Tambua kwamba ni vitu vyako mwenyewe, kwamba navutiwa na fulani, na mtu fulani ananivutia. Tambua hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, tambua kwamba mapenzi ni mkataba. Yaani mapenzi ni kuingia kwenye makubaliano ya kuwa pamoja watu wawili kwa muda mtakao kuwa nyinyi mnapenda kuwa. Sawa, mapenzi ni mkataba. Tambua hivyo. Hiyo ni sita. Tambua kwamba mapenzi ni wewe kuamua kuingia au kuto kuingia katika mkataba huo, kwamba unaamua wewe, hamna atakaye kuforce kwamba mimi naingia sasa hivi kwenye mapenzi, au wewe bwana ingia kwenye mapenzi au oa. Hapana, hiyo ni maamuzi yako wewe. Sasa baada ya kutambua hayo, nini ufanye kabla ya kuingia au kuamua au kukubali kuwa na mtu fulani katika mahusiano ya kimapenzi au ndoa? Nini ufanye sasa? Vitu gani vya kuvisimamia, kuviangalia, vitu gani vya kufanya? Cha kwanza, lazima uwe na vigezo vyako kwamba mimi namtaka mwenza wa vitu hivi. Sawa, sio kwamba ni constitution au sio kwamba ni Bible, huwezi kupinga. Lazima una vitu vyako viwe flexible sometime kutokana na wewe unahitaji nini na vitu gani vimekosekana katika vigezo hivyo, lakini sio shida, basi wewe utaamua. Kitu kingine, lazima ujue, upime misimamo yako ikoje na huyo mwenzako ambaye unatamani awe mume au mke ana misimamo gani? Je, inapingana? Je, inakinzana? Ni jambo la kuzungumza. Sasa mtakaa wawili muongee na muelezane. Jambo jingine, anza na sifuri, anza moja. Unapokuwa umepata mtu kwamba unataka sasa awe mwenza wa maisha, awe mpenzi wako wa maisha, lazima uanze sifuri, kuchunguza, kumtambua, kumfahamu, kumjua. Hata kama alikuwa rafiki yako kwa muda mrefu, basi sasa unajua tunaenda kuingia kwenye mkataba wa maisha naye, basi lazima ujue vitu vya kumchunguza kwa umakini, kuvijua kwa umakini kwamba vitu hivi naridhika navyo, vitu hivi siridhiki navyo. Kwa hiyo usijipe moyo kwamba nilikuwa naye tu muda wote, alikuwa na mimi, alikuwa ananifuata, sikumpa nafasi. No, umempa nafasi sasa, hebu jaribu kuvichunguza vitu ambavyo unaona hivi kweli vitanipa nguvu ya kuwa naye. Usiende kichwa kichwa, usiingie kwenye mkataba kichwa kichwa. Huu ni mkataba wa maisha. Kitu kingine, lazima uangalie jambo la kiroho. Kama ni mtu wa imani, mtu wa kiroho, basi angalia huyu mtu, imani yake na imani yangu vinapatana vipi, vinakinzana vipi. Jambo la kuzungumza, mmoja anaweza kumfuata mwingine au mkakaa katika imani zenu bila shida, lakini ni jambo zuri la kulitazama kabla hujaingia kwenye mkataba wa mapenzi wa maisha. Kwenye upande wa kiroho, lazima uangalie na ujue kichwani mwako, rohoni mwako kwamba huu ni mkataba. Ujue toka rohoni Ni jambo la kiroho na mwilini, utambue kwamba naingia mkataba, huyu mtu nitashare naye vitu kadhaa vya faragha. Sasa ukishatambua kwamba naingia kwenye mkataba, jua gharama ya mkataba, gharama ya kuvunja mkataba, gharama ya kugharamia mkataba usivunjike. Lazima ujue, na ujue aina ya mikataba. Ujue unaweza ukaingiaje mkataba, ukaingia kwa maneno yako kukubali, ndio nakubali kuwa wa kwako, au kufanya matendo. Sasa hapo hapo watu wengi wanafeli sana hapa, vijana wengi wanafeli sana hapa, huishia kuingia mkataba kimatendo zaidi na kuja kushtua kwamba hivi nimeshakubaliana na huyu mtu, kabla ya kukubaliana naye kwa maneno, kabla ya kuchunguza, kabla ya kuwa naye na time. Kwa sababu mtu anasema nakupenda, wewe uko serious upande wako kwamba huyu mtu nikikaa naye naweza akawa mume au asiwe mume, au akawa mke au asiwe mke, lakini ukajikuta umeshafanya naye mapenzi, umeshafanya naye mambo ambayo ungeyafanya baadaye sana wakati ameshakuwa mtu wako, ila unavifanya awali. Mnakwenda vice versa. Vitu ambavyo mngefanya mwishoni mnaifanya mwanzoni. Matokeo yake usha sex na huyo mtu unashindwa kumuelewa, hautakuwa na clue, utakuwa na kitu cha kukubeba kwamba sasa namsoma. Ushafunua nguo zako, umeshakaa uchi mbele zake. Kwa hiyo hauwezi kumsoma hivyo. Utasema sema nakubali, alishaniona sasa. Utakuwa huna nguvu ya kupinga vitu kwake au kuvichunguza, kwa sababu umeshaingia mkataba wa matendo naye. Kimwili lazima vitu gani sasa uvifanye uwe navyo ili uweze kumsoma vizuri huyu mtu, ili uweze kupata picha kamili ya huyu mtu. Cha kwanza, lazima uwe mvumilivu. Kuna mambo mengi yanaweza katokea, ukasikia mengi kuhusu yeye, au yeye akakukwaza au ukamkwaza. Lazima muwe wavumilivu. Jambo jingine, lazima muwe wasikivu. Uwe msikivu kumsikiliza mwenzako, kujua, kufahamu anachomaanisha nini, na wewe kumjibu kwa utulivu. Unarudi pointi ya kwanza, utulivu. Usikivu huleta kufahamu mwenzako anataka nini, anamaanisha nini, na wewe utamjibu sawa sawa na anavyohitaji, au kumuelekeza kwamba hichi unachokihitaji sicho sahihi. Kingine, uwe na hekima. Hekima itakufanya uweze kusikiliza na uweze kuwa na utulivu na uweze kuongea kwa namna ya kumfanya mwenzako aelewe kwamba uko pamoja naye na unamheshimu. Kinachofuata cha mwisho, lazima uwe na heshima. Ukiwa na heshima utakuwa na staha. Utajua huyu ni mwanaume, niongee naye vipi kama mwanaume, na mwanaume atajua kama huyu ni mwanamke, niongee naye vipi kama mwanamke. Sio ni mdharau tu au nimpelekeshe kama mwanamke, au sio mimi mwanamke ni mjibu tu kwa sababu ni mzuri, ni mjibu hovyo hovyo tu kwa sababu ananipenda na mimi ni mzuri, akiniacha nitapata mwingine. Okay, utapata mwingine, lakini je, atakuwa na sifa kama za huyu? Mahusiano ni maamuzi yako. Nikupe mstari wa Biblia. Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 7 na kuendelea, Paulo alionyesha pale kwamba mahusiano au kuwa na mpenzi au kuwa na mke ni maamuzi yako. Paulo alisema, natamani mngekuwa kama mimi, yani yeye hakuoa ili amtumikie Mungu wake vizuri, lakini mkiwa wa kuwaka tamaa, basi na kila mtu awe na mke wake. Kwa maana yeye aliamua, ni maamuzi yake, aliamua kutokuoa, kutokuwa na mwenza, kutokuwa na mpenzi. Wewe sasa ni wa kuwaka tamaa, mwili wako unachemka, unahitaji mtu. Sasa ufanyaje? Lazima uwe na mtu. Kama unataka kuwa na mtu, somo hili linakufaa. Lielewe, lisikize vizuri, tulia. Linaweza likawa refu, lakini likakupa kitu ambacho kinaweza kukutuliza. Ume break up na mtu, basi utakapopata mpya anza sifuri. Hata kama huyo mtu alikuwa anakunyemelea muda mrefu, umekuwa na wapenzi wanne, yeye yupo tu anakunyemelea, usiseme alinyemelea muda mrefu basi ngoja nimkubali. No, na yeye unatakiwa umchunguze, umpime katika mizani, misimamo yako, vigezo vyako na yeye alivyo, na je, unaweza kubeba madhaifu yake? Je, unaweza kusonga naye mbele? Hapo ndipo utakapoweza kusonga mbele na huyu mtu tena, na au ukamtema. Basi nimalizie kwa kusema ndiyo yako ikawe ndiyo na hapana yako ikawe hapana. Ukija katika mstari ule ambao Yohana, ilikuwa ni Yohana 4 mstari wa kwanza mpaka 19, watu wanaibuka kuwa na wapenzi wengi. Wapenzi hao wengi anaokuwa nao akidhani kwamba anaweza katika hawa anacheza bahati nasibu, katika hawa mmojawapo anaweza akawepo. Yesu alimwambia yule binti Msamaria, naomba maji ninywe. Yule binti akasema, nawezaje kukupa wewe Myahudi maji?
Yesu baadaye akaenda mbele akaongea naye kuhusu mambo ya ongea, una mume? Akamwambia sijaolewa, nina wanaume watano. Akamwambia hata katika hao watano hata mmoja sio wa kwako. Kwa hiyo unaweza kuwa umekumbatia kikosi umekumbatia kijeshi fulani hivi kama timu ya basketball watu watano au 10 kama timu ya mpira wa miguu, ukafikiri kwa bahati nasibu hapa anaweza akawepo wa kwangu. Hapana, wanaweza wakawa 10, wakawa 6, wakawa 5, lakini hata mmoja katika hao sio mumeo au sio mkeo. Shika neno ukalifanyie kazi likakusaidie.